Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Pima kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni kidogo tu umemaliza. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Shortcut, hakuna shortcut kwenye tiba, hakuna shortcut kwenye njia hizi. Atakueleza hayo huyo wajui muongo. Inshallah tusome, tujifunze. Sisi wote bado tunasoma ndugu zangu, inshallah. Sasa nakuja kupa kitu ambacho inshallah roho inataka. Hii ni dawa mujarab sana kwenye mambo ya mvuto. Hii ni dawa nzuri sana kwenye mambo ya mvuto. Inshallah chukua dawa hii. Hii dawa inaitwa mliliwa. Jua mliliwa ina siri nzito sana, sema watu hawajui uchukuaji wake, uandaji wake, sio kununua. Unajua watata watu wengi wananunua dawa wakati dawa hazinunuliwi. Dawa unaandaa kitaalamu. Dawa ni hiyo hiyo unayojua wewe, isipokuwa unaichukuaje kwenye ili ije kufanyie kazi, ikupe unachotaka ikupe. Sio kwenda tu porini kujichimbia kama muhogo. Dawa haichimbwi kama muhogo, ndugu zangu. Tujifunze ili tupate faida. Hatutakagi shortcut, hatutakagi kujichosha sisi. Tunatakaga vitu vya rahisi rahisi kwamba tayari umeshafanyiwa. Hakuna kazi ya tiba. Wewe fanya mtaalamu, wewe mwenyewe fanya kitaalamu. Chukua mliliwa. Hii ni mliliwa original ambayo nimeiandaa, nimekwenda Tabora, nimeiandaa kwa mkono wangu kwa vitu vyote vinavyostahiki ili ije ikupe faida. Sasa usione tu natoa mliliwa ukaenda kununua mliliwa, hapana. Mliliwa hainunuliwi dukani wala hainunuliwi kwa mtu anayeuza shilingi 1000 au kijiko 500. Hakuna dawa inauzwa 500 ikaja kukusaidia. Tuache kudanganya watu, tuache unafiki. Sasa ukichukua mliliwa original ambao umeandaa kitaalamu, kisha chukua na binti Sudani. Chukua binti Sudani ile yenye kizibo chekundu juu, yenye rangi nyekundu. Baada ya hapo utafungua hiyo binti Sudani, chukua mliliwa kidogo, weka humo. Baada ya hapo chukua kiasi cha mlangamia kidogo, kiasi original, weka humo. Inshallah dawa hiyo utaizika siku 3 jalalani. Izike jalalani kwako siku 3. Narudia tena, izike jalalani kwako siku 3. Unatoa, unaenda kuzika njia pale na siku 3 unatoa. Siku ya 6 inshallah chukua dawa yako hiyo, mafuta hayo kwa unapaka, alafu utaleta majibu hapa. Unajua Sheikh Igwe nikikupa kitu fanya, usijaribu alafu uone. Andaa dawa kitaalamu, pima, ondoa shari zote, ondoa mabalaa yote, ufure uone maajabu. Sheikh Igwe 888. Unaweza ukaoga hii dawa. Hii dawa ina mambo, ina njia nyingi sana, ina mambo mengi sana. Utapendwa, utafatwa, utaleliwa. Kama ni sehemu upo ni balaa nzito sana. Inshallah. Inshallah, alhamdulillah. Dawa hii ukihitaji ipo, nimeshaenda kitaalamu kabisa.